Hii ni hadithi ya mapenzi. Yako wapi niliyoahidi nitakupa? Nafsi inanisuta, maumivu ninayoyapata ninajuta.
Hajaamka.
Oh, mwanangu, basi amka uende shule, sawa?
Sawa baba, lakini baba, mama atarudi lini?
Mwanangu, mamako atarudi. Hebu kwanza jiandae uende shule mwanangu, sawa?
Sawa baba, lakini baba, mbona sijakuelewa.
Eksaveli, nimekwambia mwanangu, amka uende shule, mamako atakuja. Amesafiri kidogo, ameenda Marekani, atakuja kukuletea zawadi, sawa mwanangu?
Sawa baba.
Kasome mwanangu, wewe ni mtoto wangu, wewe ni shujaa, wewe jembe. Sawa mwanangu? Haya mwanangu, bye.
Jamani nyie, yaani kuna wanawake wana huruma sijapata kuona.
Ni huruma gani ambayo unaongelea wewe?
Eh. Yaani nyie, kuna mwanamke amepigwa. Unajua kupigwa? Yaani amepigwa kiasi cha kwamba hadi unamuonea huruma.
Acha wapigwe, tena wapigwe haswa.
Magamba, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Yaani mimi kuna kitu kinanichanganya, tena kinanichanganya.
Hmm? Kitu gani wamekudhulumu tena au?
Yaani ni bora kudhulumiwa. Kuna swala ulikuwa unalizungumzia majuzi pale site. Ulimaanisha nini?
Mwendesha. Yaani mambo ya juzi mpaka leo bado unayo tu. Hiyo ishu ni kweli. Yule msichana alipigika. Alafu kisa chenyewe ni cha kijinga tu yani. Alafu mwendesha, ngoja nikwambie kitu. Yaani sisi wanaume tunawanyanyasa sana wanawake. Alafu tunaona kama sijui watu fulani vile.
Poleni, mbona maji nayo yamekatika?
He, na hapa tena hamna.
Hamna.
Na hapa tena?
Eh.
Ila kuna sehemu kule kuna maji, twende tukachote Eh.
pale.
Isabel. Isabel. Dogo. Oya. Vipi umelala sasa hivi? Mamako yuko wapi?
Sijui.
Sasa hujui katoka saa ngapi hapa?
Sijui.
Hebu lala huko. Yaani mwanamke ngoja aje, atakuja kuniona. Yaani kila siku aga namwambia nikija hayupo, nikija hayupo. Wanawake wa siku hizi wamekuwa na jeuri sana.
Nilala kisimani.
Sasa uko kisimani mpaka sasa hivi?
Kipigo tena. Hey.
Shika mtakataka wako. Mpumbavu mkubwa wewe.
Shogangu vipi? Si tulikuwa wote kisimani? Tumetoka wote kisimani lakini ananiambia nimetoka kwa wenzangu. Makubwa nayo. Wanaume hawa.
Mwendesha.